بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuizungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulimalizia katika kikao kilichopita kueleza mpaka alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakr as-Siddiq kutoka katika pango la Thawr. Bimaana baada ya kukaa siku tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr katika pango la Jabal Thawr. Na hii ni kwa hikma ili Makuraish wawe watakata tamaa ya kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafute kwa zile siku tatu, kishatulia ndio wao watoke, safari ianze. Na kusema hivi haijamaanisha kuwa safari ikianza ndiyo basi watakuwa hawafuatwi, la, lakini wamepunguza sehemu kubwa sana ya wale waliokuwa na tamaa ya zawadi kubwa ya Makuraish lau kama watampata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wakiwa hai au wamekufa. Kuna zawadi kubwa imewekwa. Kwa hivyo wakatoka baada ya kukaa siku tatu. Thumma irtahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Safari ikaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wartahala ma'ahuma Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu. Na hili ni jambo ambalo watu wengi hawajui, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii safari hawakuwa wawili, bimaana ile safari wakianza kwenda, bali walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq na Amir ibn Fuhaira ambaye ni maula wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ardafahu Abu Bakr khalfahu liyakhdimahuma fi at-tariq. Huyu alikuwa ni mtumwa aliyeachiliwa huru na Abu Bakr as-Siddiq, akambeba nyuma yake ili awasaidie na kuwahudumikia njiani. Kwa huyo hakuwepo katika pango, lakini alikuwepo katika safari. Katika pango alikuwa katika wale waliokuwa wakija kuleta chakula na nini. Amir ibn Fuhaira tumemtaja huyo. Lakini katika safari akawa pamoja na wao, yeye ndiyo awahudumikia. Laysa ma'ahuma ahadun minan nasi ghayruhu wa ghayra ad-dalil Abdullah ibn Urayqit. Hawakuwepo na mtu yoyote mwingine isipokuwa Amir ibn Fuhaira na yule aliyekuwa akiwaongoza njia ya kuelekea Madina, kwa sababu njia walioichukulia ni tofauti na ile njia ambayo watu kawaida huifuata kuelekea Madina, ambaye ni Abdullah ibn Urayqit. Na tulitaja kuwa Abdullah ibn Urayqit alikuwa ni mushrik, lakini katika hili walimtumia ili awaonyeshe njia. Fantalaqa al-arba'atu ila al-Madina, hao watu wanne wakaondoka kuelekea Madina. Kuna matukio yaliyotokea njiani Wakati walipokuwa katika safari yao. Rawa al-Bukhari fi sahihihi والإمام أحمد في مسنده عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، نهي حديث أبو الإمام البخاري الإمام أحمد. أنس رضي الله عنه وسلم: أقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وهو مردف أبا بكر. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokaribia Madina alimbeba Abu Bakr as-Siddiq nyuma yake juu ya kipando chake. Wa Abu Bakr shaykhun yu'rafu wa nabiyullah shabun la yu'rafu. Na Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mtu mzima anayejulikana kwa sababu alikuwa ni mfanyibiashara. Kwa hivyo akipita Madina mara nyingi na msafara yake ya biashara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipindi kirefu sana, au tuweza kusema mbali na kusafiri kwenda Sham akiwa mtoto, hakuwahi kusafiri ukubwani. Kwa hivyo hawamjui. Lakini Abu Bakr Siddiq watu njiani washamzoea kwa sababu ni mfanyi biashara, wamjua. Na hapa katika kueleza kusema wa Abu Bakr shaykhun wa Nabii sallam shabun, haijamaanisha kwa Abu Bakr Siddiq alikuwa ni mkubwa kiumri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali bila shaka Abu Bakr Siddiq imethibiti kuwa alifariki akiwa na miaka 63 kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki kabla yake kwa miaka miwili akiwa na miaka 63, kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkubwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Lakini wataja kama alivyotaja Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala kuhusu hili suala kuwa Abu Bakr Siddiq alikuwa ni mdogo kiumri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili. Lakini hapa ikaghiribu kuwa alikuwa ni mtu anayejulikana. Maana yake hapa alikuwa ni mtu ajulikana, Abu Bakr Siddiq ajulikana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawamjui kwa sababu hawajamuona akipita zile njia. Qala fayalqa ar-rajulu Aba Bakr fayaqul, ikawa njiani mtu akikutana na Abu Bakr Siddiq amjua, amwambia ya Aba Bakr, man hadha ar-rajul alladhi baina yadayk, huyu mtu yuko mbele yako ni nani? Akisema ni Rasulullah, basi habari zitaenea, watajulikana katika msafara, njia yao ni hii. Abu Bakar akawa yuwajibu, yaqulu hadha ar-rajulu yahdini as-sabil, huyu ni mtu aniongoza mimi njia, anielekeza. Qala fayahsibu alhasibu annahu inma yani at-tariq, yule anayeuliza akijibiwa yeye ataelewa kulingana na swali lake alivyouliza, aelewa kuwa huyu bwana yomuelekeza njia. Wa inma yani sabila alkhairi, lakini yeye hakusudii hivyo, hakusudia aniongoza katika njia ya khairi, sababu ni mtume wa Allah, yeye waniongoza mimi katika njia ya khairi. Lakini akawa yatumia tauria, njia hii akiitumia, bimaana atumia haya maneno ili kuwafungia fungia macho wale wasielewe nani yule aliyoko pamoja na yeye. Katika hali kama hii, kuna bwana mmoja ambaye baadaye alisilimu, ajulikana kama Suraqatu ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu bwana alikuwa na ujuzi wa kusoma nyayo na kujua mtu aliyefuata njia hii ni nani. Ndiyo aliyemkaribia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Lau kama kuna mtu alikuwa ashafika kwa ile zawadi aipate, basi huyo ndio alikuwa ashafika. Lakini Allah alikuwa mtakia khairi. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima والإمام أحمد في مسنده عن سراقة بن مالك قال. Tumwache mwenyewe Suraqa aeleza kisa chake na yale aliyompata katika jambo hili. Asema, bainama ana jalisun fi majlisin Min majalisi qaumi bani Mudlij idh aqbala rajulun minhum hatta qama alaina wa nahnu julusun. Siku moja sema tulikuwa tumekaa, nimekaa katika mkao pamoja na watu wa kabila langu, tumekaa hivi, mara akaja bwana mmoja, sisi tumekaa, akasimama, kaja hivi amesimama juu yetu. Faqala ya Suraqa, akaelekeza maneno kwa Suraqa, sababu yeye ndio mwenye ilmu hii ya kufuatiliza zile nyayo. Inni qad ra'aytu anifan aswidatan bisahili araha Muhammadan wa ashabahu. Ni bwana akamwambia, mimi nimeona watu mimi watumia njia ya ufuoni, njia ya baharini, mimi nahisi yule ni Muhammad na wenzake, mmewaona mimi. Qala Suraqatu fa'araftu annahum hum, mimi nikawa nina hakika kuwa ni wao. Faqultu lahum innahum laysu bihim. Suraqa akakumbuka wale ngamia kule 100 wa Makuraishi, huyu nikimwambia ni wao si atapata yeye ile zawadi, kwa hivyo mimi naitaka mimi ile zawadi. Ambia wale sio wale sio wale. Wako watu wako namna hii. Kuna watu wengine wajua mahali fulani kuna shari, lakini atakuacha uende, na kuna mahali kuna kheri ataka yeye ipate, wewe usiende. Wakakula hamna chochote, hamna kitu. Watu hao wako wengi sana. Yani kwa mfano amepita kichochoro fulani huko mitaani, akakamatwa na polisi, akapigwa makofi. Unafanya nini hapo usiku? Papa, akapigwa makofi. Kisha akaambiwa ha, kwenda. Akaenda kule mbele, anambia vipi uko mbele? Anambia salama kabisa, wewe nenda tu, salama kabisa kule. Kumbe ataka na mwenzake nenda akatwe makofi kule. Kisha kirudi, vipi wankuwaye? Wako watu aina hii, wako watu aina hii, na kule hakuna neno kabisa. Suraqa mwangalie huyu, nikimwambia ni wao, si atakwenda yeye, akiwashika wale atapata zawadi yeye. Kwa hivyo katika nafsi yake asema nishajua wao, lakini akamwambia a, innahum laysu bihim walakinnaka ra'aita fulanan wa fulanan intalaqu yabtaghuna dhallatan lahum, wewe umemwona fulani na fulani, labda umemwona fulani wanakwenda kutafuta kitu chao kimpotea kule, sio Muhammad yule wala sio wenzake. Faqala rajul la'alla, yule bwana haja kinai, lakini labda. Wasakata, aliponyamaza. Qala Suraqa thumma labithtu fi almajlis saa, mimi nikakaa pale kwenye kikao kipindi hivi ili asijue kama mimi nitawafuata mimi kinyume nyume bila ya kumwambia. Thumma qumtu fadakhaltu baiti faamartu jariyati an tukhrija li farasi, kisha nikaondoka. Baada ya kipindi kidogo nimekaa nishao zuga zuga pale wakazubaa, nikatoka kakimbia kwa kijakazi wangu, mtolee farasi wangu, tayarisha farasi mtoe. Wa akhadtu rumhi, nikabeba na mkuki wangu. Fakharajtu bihi atba'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu Abu Bakr radhiyallahu anhu, katoka nenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr. Qala Suraqatu falamma danawtu minhum haythu yusmi'uhum as-sawt, nilipokaribia na wao wale pale kiasi cha kuwa wasikia ile michakato yangu na farasi, wasikia sauti yangu. Atharat bi farasi, ile farasi wangu akaniangusha chini, yani kama kuteguka, nikaanguka. Fakharartu anha, nikaanguka kutoka juu ya farasi. Faqumtu faahwaitu biyadi ila kinanati fastakhrajtu minha alazlam. Na hapa Suraqa alikuwa katika shirk, bado ni mushrik. Akachukua kinana, ni ile sehemu ya kuweka mishale huwabeba huko nyuma. Sema nikachukua nikatoa zile fimbo za mishale, ikiwa hazikutiwa kile kichwa chake kile, walikuwa wakizitumia kupiga ramli, yani yameandikwa yale mijiti yale, if'al la taf'al, if'al la taf'al, hivi, wa an tastaqsimu Bil azlam, katika vitu vilivyoharamishwa kupiga ramli, kisha azipiga piga hivi, kisha iwatoa. Akitoa akiangalia nifanye ama nisifanye, ndio hiyo alikuwa akifanya. Qala fastaqsamtu biha adhurruhum am la, nikapiga ramli yangu pale, niende niwadhuru hawa ama niwawache. Fakharaja alladhi akrahu alla adhurrahum, ikatoka kile ambacho mimi nilikuwa sitaki, ikaniambia bwana usiende kuwadhuru wale, achana nao, maramli yake yale kishirikina. Farakibtu farasi wa asaitu alazlam, sema nini ndonga ndonga za kazi gani, kwenda mimi nenda. Ramli ramli ramli, ananiambia siwafuate, pesa mingi na wacha hii. Kaziregesha, akaanza safari yake kuwafuata tena. Farafa'tuha tuqarribu bi hatta idha danawtu minhum, kamsimamisha yule farasi, kenda na nilipokuja karibu na wao, atharat bi farasi, tena yule farasi wangu akanitegusha chini. Fakharartu anha, nikaanguka chini. Faqumtu farakibtu farasi, nikasimama mara ya pili tena nikampanda farasi wangu. Hatta idha danawtu minhum, mpaka nikawa niko karibu na wao. Wasami'tu qira'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa la yaltafitu, namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yasoma Quran na hata haniangalii. Wa Abu Bakr yukthiru liltifat, na Abu Bakar amwogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila saa yuangalia nyuma. Qala Abu Bakr ya Rasulullah hadha at-talab qad lahiqana, huyu bwana katika wale wanaotufuata ashafika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi, achana naye. Hatta idha danawtu minhum fakana bainana wa bainahu qadra rumhin au rumhaini au thalatha, nikaja mpaka karibu yao sana, ikawa umbali wangu mimi na wao ni urefu wa mshale wa mkuki peke yake, au miwili au mitatu, yani karibu sana. Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ya Rasul Allah hadha at-talab qad lahiqana wa baka, huyu bwana ashafika na ana silaha. Abu Bakar akawa yuwalia kumuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam lima tabki, kwa nini walia? Qala ama wallahi ma ala nafsi abki walakin abki alayk, sijilili nafsi yangu mimi nakuonea huruma wewe ya Rasulullah. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Suraqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza Suraqa. Faqal Allahumma kfinahu bima shi'ta, ewe Allah tutosheleze na huyu bwana kwa kile unachotaka wewe, asiweze kutufikia. Qala Suraqatu fasakhat yada farasi fil ardi hatta balaghat ar-rukbatayn, miguu ya mbele yule farasi wangu yakazama chini mpaka kwenye magoti. Fakharartu anha, nikaanguka chini tena, bidii kweli kweli, kaanguka. Wewe basi huoni kutoka huko utokako, wewe waanguka tu, ukageuza zako karudi zako, la, kaanguka tena. Thumma zajartuha, akaanza kumuhimiza yule farasi, yani kama kumpeleka kwa nguvu. Fanahadat falam takad tukhriju yadayha, yule farasi akawa yusimama ataka kwenda, lakini miguu yake haitoki kwenye ardhi. Falamma stawat qa'imatan, alipojaribu kutoa akasimama vizuri. Idha li athari yadayha uthanun sati'un fi as-samai mithlu ad-dukhan, mara ghafla hivi kukatokea moshi, moshi mwingi sana pale. Qala Suraqata fastaqsamtu bil azlam, nikarudi kwenye ramli yangu tena, kaanza kupiga ramli. Fakharaja alladhi akrahu, nikitoa imetoka ile ambayo mimi siipendi, kuusiende kuwadhuru. Fanadaituhum bil aman, jamani basi nitaka amani bwana. Ikawa piga kelele ataka amani basi. Fawaqafu, Mtume sallam na Abubakar wakasimama. Qala farakibtu farasi hatta jituhum, nikapanda juu ya farasi wangu mpaka nikaja kwao nikawafikia. Wawaqa'a fi nafsi hina laqitu min alhabsi anhum an sayadhharu amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndani ya nafsi yangu najiambia kuwa ikiwa mimi nimepatwa na haya aliyonipata, basi bila shaka jambo lake litashinda huyu bwana, bimaana Uislamu utashinda tu. Faqultu lahu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qaumaka qad ja'alu fika diyata Jamaa zako kule wameweka zawadi kubwa sana kwa mtu anayekukamata. Wa akhbartuhum akhbara ma yuridu an-nasu bihim, kisha nikawaambia, Suraka akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abubakar, wale watu walivyowapangia wao, nyinyi mmepangiwa mshikwe mfanywe kadha na kadha na kadha. Wa aradtu alayhim az-zada wal mataa falam yarzaani, nikamwambia mimi nitawapeni chakula nini mwataka nitawapa, kisha mimi nirudi zangu. Hawakuhitaji hivyo, nikamwambia hatuna haja chochote. Walam yasalani illa an qala akhif anna, kisha hawakuniomba chochote isipokuwa waniambia basi jaribu kukhafifisha wale watu, punguza wale watu wanaokuja kutufuata. Qala Suraqatu fasaltuhu an yaktuba li kitaba amani, nikamwomba aniandikie kuwa hata akishinda ataniweka mimi katika nini, katika amani. Faamara Amir ibn Fuhaira fakataba li fi ruq'atin min adabin bayda, kaandikiwa katika kigozi, akaandikiwa ile amani. Thumma madha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Faja'ala Suraqatu la yalqa ahadan illa qala kafaitukum ma huna, ikawa Suraqa yuko njiani warudi, kila akimwona mtu enda kuwatafuta, ambia mimi natoka huko wako hao, tamsijisumbue. Amekutana nao kule, lakini yeye akawa yuwavunja watu moyo kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar, jaribu kuzuia watu wasitufuate. Ikawa kila anayemuona njiani ambia mimi nishawatosheleza, nimefika mpaka huko. Fala yalqa ahadan illa raddahu, hakutana na mtu yoyote kule njiani isipokuwa yomregesha. Wawaffa lana. Fakana awwalu an-nahari jahidan ala nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana akhir an-nahari maslahatan lahu. Mwanzo wa mchana alikuwa yeye ndio yomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ende akawadhuru, mwisho wa mchana yeye ndio awatetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar Siddiq. Suraqa alisilimu, na kuna kisa ambacho hakikuthibiti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii riwaya ni mashuhuri sana, alimwambia Suraqa, kaifa bika idha labista siwari Kisra, utakuwaje siku hiyo Suraqa utakapovaa bangili za Kisra? Yani wakati huo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakimbia wakichelewa wasije wakapatwa na kufara, na huku ampa bishara Suraqa kuwa hata Kisra pia tutamwangusha. Yani ule ushindi wa Islamu watakaopata mpaka Kisra na Kaisar wataanguka. Sasa wewe nakuahidi kitu kimoja, zile kunuz treasure zile za Kisra wewe utapata, rudi. Hiki kisa maarufu. Sema falamma kana fi khilafati Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ilipofika khilafa ya Umar, wafutihat almadain jia bisiwari Kisra ila Umar, zikaletwa ile bangili kubwa za Kisra na kadhalika zile treasure zilizopatikana, khazina za Kisra za dhahabu na fedha zikapatikana. Fadaa Suraqa ibn Malik faalbasahu iyahuma, sababu ni ahadi sio, akamuita Suraqa akamwambia vaa hizi. Waqala lahu irfa yadayk, akamwambia nyanyua mikono yako. Umar alipomuona qala Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah alladhi salabahuma Kisra ibn Hurmuz alladhi kana yaqulu ana rabbun nas. Alhamdulillah, Allah amempokonya hizi Kisra ibn Hurmuz ambaye alikuwa akiwaambia watu kuwa yeye ndiyo bwana wa watu. Wa albasahuma Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum a'rabiyan min Bani Mudlij. Leo bedui ndio avaa kile alichokuwa kivaa mfalme. Hii riwaya imetajwa lakini isnadi yake ni munqati, lakini ni mashuhuri sana, isipokuwa kuwa khazina za Kisra zililetwa kwa Umar, ili jambo limethibiti katika tarikh. Maji'u kunuzi Kisra ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu thabit, ni jambo limethibiti. Akhraj al-Baghawi fi sharh as-Sunnah بسند صحيح عن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال لما أتي عمر بن Radhiyallahu anhu bikunuzi Kisra. Umar baada ya vita vilivyojiri kule Madain akaletewa zile khazina za Kisra kama ghanima. Alipowekewa, qala lahu Abdullah ibn al-Arqam az-Zuhri, ala taj'aluha fi baiti al-mali hatta taqsimaha, si ungeziweka hizi katika baitul mal kisha mpaka itakapofikia wakati utazigawa. Qala la yudhilluha saqfun hatta amdiyaha. Umar akamwambia la, hizi dhahabu na fidda hazitafunikwa na sakafu mpaka niziganyize hizi, hazikai hata siku moja hapo. Faamara biha fawudi'at fi sawhi almasjid, akaamrisha ziwekwe ubavuni mwa msikiti Masjid an-Nabawi, zikawekwa kando. Wabatu yahrusunaha, usiku ule wakawa walinda zile dhahabu na fidda. Falamma asbaha amara biha, asubuhi Umar akaamrisha zileteni zile dhahabu na fidda. Fakushifa anha, zikafunguliwa. Faraa fiha min alhamra'i walbayda ma yakadu yatala'la'u minhu albasar, zile dhahabu na fidda, hamra yani aldhahab walbayda alfidda, zikawa ni nyingi na zang'ara kiasi cha kuwa mpaka macho yameremeta mtu anaitizama, nyingi sana. Qala fabaka Umar, Umar alipoziona akaanza kulia, akawa tuko na machozi yualia. Faqala lahu Abdurrahman, ma yubkika ya amira almu'minin, fawallahi in kana hadha la yawmu shukrin, kitu gani cha kuliza ewe amira almu'minin? Wallahi leo ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hii neema imetujia, tulikuwa katika hali nzito, angalia Allah ametufikishia wapi. Wa yawmu sururin wa yawmu farahin, leo siku ya furaha bwana. Faqala Umar radhiyallahu anhu, hapa pasikilizeni vizuri. Umar akamwambia, kalla, sivyo hivyo unavyozungumza wewe. Inna hadha lam yu'tahu qaumun, muona hizi mali hawatapewa watu illa ulqiya bainahum al'adawatu walbaghdha, isipokuwa wataikiwa baina yao uadui na chuki. Ikiingia mali tu watakuwa wachukiana watu, watapigana vita. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, innama akhsha an tuftaha alaykum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Angalia hali ya masahaba walivyokuwa katika faqr na hali nzito, na hali yao baada ya Allah kuwafungulia katika dunia tofauti kabisa. Angalia hali ya Waislamu walipokuwa mwanzo na kila walipofunguliwa katika dunia hali yao ilivyobadilika. Kwa kuna wakati mwingine mtu aweza kupenda lile jambo, lakini subhanallah, Allah akawa amtakia kheri akamwacha katika hali ile aliyokuwa nayo. Kwa Umar alikuwa yuona mbali sana, na ndio maana katika zama zake kutokea fitna aina yote. Almuhim, kile kisa kuwa Suraka alipewa siwar yani Kisra hakikuthubutu au kuthibiti. Katika matukio yaliyotokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekea na Abubakar Siddiq katika hijra yao, akhraja Sheikhan fi sahihihima an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu qala irtahalna min Makkah فأحيينا أو سرينا ليلتنا ويومنا حتى أظهرنا. Tulitoka Makka tukatembea usiku mzima na mchana, tutembea tu katika safari ili kuwakimbia wale wanaotutafuta mpaka ikafika adhuhuri siku ya pili. Waqama qa'imu adh-dhahira, ikafikia wakati jua liko katikati sasa lawaka. Faramaitu bibasari hal ara min dhillin faawi ilayhi, nikatizama kwa macho yangu kuna mahali kivuli hivi tuende tukapumzike. Fa idha sakhratun ataituha fanadhartu baqiyata dhillin laha fasawaituhu thumma farashtu linnabii sallallahu alaihi wasallam fihi. Abu Bakar asema nikaona kivuli, kuna jiwe kubwa lina kivuli bwana, nikaenda nikatengeneza pale nikamtandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qultu lahu Ittaji' ya nabii Allah. Fattaja'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, la la, akalala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma intalaqtu anzuru ma hawli hal ara min at-talabi ahadan, kisha nikaanza kuzunguka kuangalia, je, kuna mtu labda yatufuata, achungulie kule. Faidha ana bira'i ghanamin yasuqu ghanamahu ila as-sakhrati yuridu minha alladhi aradna, yuridu minha alladhi aradna. Mara nikamwona mchungaji mbuzi na mbuzi zake iwaja katika kile kivuli, na yeye pia akusudia kile ambacho sisi tumekusudia, atafuta kivuli akapumzike. Fasaltuhu faqultu lahu liman anta ya ghulam, nikamuuliza wewe kijana ni mtumwa wa nani wewe? Faqala lirajulin min Quraish samahu fa'araftuhu. Abubakar sema akanitajia mtu nikamjua nani. Faqultu hal fi ghanamika min labanin? Qala na'am, katika hizi mbuzi zako kuna maziwa tuweza kupata? Akamwambia ndiyo. Na haya Abu Bakar as-Siddiq alimwambia kwa sababu alikuwa amjua mwenyewe. Ibn Hajar asema alikuwa yuamjua mwenyewe na yuwajua kuwa yule mwenyewe ni mkarimu. Alikuwa amempa ruhusa huyu mtumwa wake kuwa ukipata mtu msafiri mpe maziwa, usimkataze. Ndio maana akamwambia kuna maziwa, akamwambia ndiyo. Abu Bakar asema qultu fahal anta halibun lana, utatukamulia maziwa? Qala na'am. Faamartuhu fa'taqala shatan min ghanami thumma amartuhu an yanfudha dhar'aha min al-ghubar thumma amartuhu an yanfidha kaffayhi faqala hakadha daraba ihda kaffayhi bil ukhra fahalaba li kuthbatan min laban. Yule kijana akamwamrisha akashika yule mbuzi akamweka baina ya miguu yake, akamfuta vumbi na mkono yake akafuta vumbi, akaanza kumkamua, akamkamulia maziwa kiasi tu kidogo tu. Waqad ja'altu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idawatan ala famiha khirqatun, na Abu Bakar amwekea Mtume salama chombo kwenye ile sehemu ya kutoka yale maji au maziwa kuna kitambara amefunika. Fasababtu ala labani hatta barada asfaluhu, akachanganya yale maziwa na maji sababu ilikuwa ni kidogo mpaka yakawa baridi. Fantalaqtu faqala fantalaqtu bihi ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fawafaqtuhu qad istayqadha, nikienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam namkuta tayari shamka. Faqultu ishrab ya Rasulullah fashariba hatta raditu, akamwambia kunwa ya Rasulullah, akanwa mpaka mimi nikaridhia kuwa ametosheka. Thumma qultu qad ana ar-rahil ya Rasulullah, imefikia wakati wa kuondoka ya Rasulullah. Qala bala fartahalna walqaumu yatlubunana, tukaondoka na watu watufuata nyuma. Na katika riwaya nyingine ya hiki kisa apokea Qais ibn Nu'man qala lamma intalaqa an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr mustakhfiyayn marra bi'abdin yar'a ghanaman qala fastasqayahu min al-laban, walipita wakamuona mchungaji ana maziwa, ana mbuzi, wakamtaka awakamulie maziwa. Faqala ma indi shatun tuhlabu ghayra anna hahuna anaqan hamalat awwal ash-shita. Yule bwana akamwambia mimi hapa sina mbuzi ambaye naweza kumkamua, lakini kuna hiki kijibuzi ndio kimeanza kubeba mimba, ndio mwanzo kubeba mimba, sijui kama mtapata maziwa hapa. Wama baqiya laha labanun, na tayari nafikiri maziwa yake hakuna chochote kilichobakia katika maziwa yake. Faqala ud'u biha, mlete hapa. Fadaa biha fa'taqalaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa masaha dhar'aha wa daa hatta anzalat. Mtume sallam akamshika yeye yule mbuzi, akamshika ile sehemu ya maziwa, akaomba yale maziwa yakafura pale, yakajaa. Qala wajaa Abu Bakr bimihjan, Abu Bakr Siddiq akaja na jiwe hivi limetobolewa kawa kama bakuli hivi, akaja nalo. Fahalaba fasaqa Abu Bakr thumma halaba fasaqa ar-ra'i. Mtume sallam akakamua ile maziwa, akampa Abu Bakr, akamwambia kunwa, akanwa. Akamwita yule mchungaji akampa, akanwa. Thumma halaba fashariba, akamkamua tena akanwa yeye. Faqala ar-ra'i billahi man anta, billahi man anta, wewe nani wewe? Alikuwa hamjui nani. Mimi nitaka kukuuliza wewe nani? Yani bimaana wawezaje kufanya vitu hivi?
Fa wallahi ma raaitu mithlaka qattu, mimi sijaona mtu kama wewe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, awa turaka taktumu alayya hatta ukhbiruka, wewe waona waweza kuzuia siri nikikwambia mimi nani? Waweza kuwa na siri ukaizuia nikikwambia mimi ni nani? Qala na'am, yule bwana akamwambia ndiyo. Qala fa inni Muhammadur Rasulullah, mimi ndiyo Muhammad mtume wa Allah. Faqala ar-ra'i, anta alladhi taz'umu Quraish annahu sabi, wewe ndio wanaodai Makuraish kuwa umewacha dini, umeacha dini yao kuwa wakakuzungumza vibaya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, innahum la yaquluna dhalika, wao wasema hivyo. Faqala ar-ra'i, fa ashhadu innaka nabiyyun wa ashhadu anna ma ji'ta bihi haqqun, mimi nashuhudia kuwa wewe ni nabii wa Allah na uliokuja nao ni haki. Wa innahu la yaf'alu ma fa'alta illa nabiyyun wa ana muttabi'uka, hiki ulichokifanya hawezi kufanya isipokuwa wewe ni mtume na mimi nakufuata. Faqala sallallahu alayhi wasallam, innaka la tastati'u dhalika yawmaka, sasa hivi usinifuate, uwezi, utakuwa katika hatari. Angalia, hakutaka kumtia kwenye matatizo. Sawa umesilimu, usinifuate. Fa idha balaghaka anni qad dhahartu fa'tina, ikifikia habari kuwa mimi sasa ndiyo ninashinda, njoo njoo kwangu. Yule bwana akaondoka. Kwa haya ni baadhi ya matukio ambayo yametokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya kuelekea Madina. Kuna mambo mengine ambayo mengi yametokea tukuyataja, tukija tukizungumzia moja kwa moja tutazungumzia nuzulu Rasul sallam wa sahibihi Abi Bakr radhiyallahu anhu fi Quba. Moja kwa moja tutakwenda pale atakapofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba, ambao sasa hivi ni ndani ya Madina, haina masafa marefu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.